E bana, mambo vipi? And of course zako poa kinoma noma kama kawa kama dawa nilivyokuambia awali kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya watu ambao wamealikwa usiku wa leo. Sister, mambo?
Poa.
Uko poa? Umependeza sana by the way.
Asante.
Nataka kufahamu kwanza, una mchumba au umeolewa?
Hapana. Sijaolewa.
Unahisi ungekuwa na boyfriend ungemwaga unaenda wapi usiku wa leo?
Sina boyfriend.
Ah, ungekuwa naye yani ungemwaga unaenda wapi usiku wa leo?
Kwenye shule dadangu Kitasa, tunaenda kuwasubiri kuwapokea wenzetu.
Baada ya kupata mwaliko na hashtag kama ile pale, ulichukulia vipi kwa upande wako wewe kama wewe?
Nimefurahi. Haiwezekani kila siku asemwe. Nimefurahi.
Tutarajie kuona vitu gani leo ambavyo hatuvifahamu kutoka kwa dada yako?
Vingi sana, yani vingi sana. Vingi sana.
Ukipata nafasi ya kumzungumzia Feti kwa watu ambao mjui, Feti ni mtu wa namna gani?
Mchangamfu, anapenda watu, ana roho nzuri sana, anajua kuishi na watu vizuri. Hivyo na mengine mengi.
Okay. Nataka nikuoneze kitu. Leo ni usiku wa Mbeya. Najua wewe ni Mbeya ndio maana uko hapa. Nataka utupe dongo gizani kwa upande wa pili kule. Una kitu gani cha kuambia?
Wanavyotaka tunataka. Hatuogopi mende wala dudu, wanavyotaka tunataka.
Kwa nini unajiamini sana hivyo?
Tunajiamini. Tunajiamini.
Kitu gani ambacho kinapelekea nyinyi mnajiamini kiasi hicho?
Sisi tunajiamini jamani, wanawake na ngai, wanawake maji ya kwanza. Tunajiamini sana.
Neno moja la kuambia watu wasiompenda Feti.
Wasompenda. Feti anapendwa na kila mtu.
Na wale wasiompenda wapo naamini.
Wasompenda atajua wao, watajua wao.
Okay, asante sana kwa time yako.
Asante.
Okay, poa.